Na wewe unaonaje mwanangu? Na wewe unaonaje mwanangu?
Yes, mambo vipi? Kama kawaida kitaa changu bado tupo Kigoma. Dar es Salaam kama vile naiona inakuja, inakataa hivi, inakuja, nikasema hapana, kama inakataa ngoja niendelee kubaki Kigoma ili nipitie mitaani kuzungumza na wananchi wa mitaa ya huku Kigoma KG kuweza kuona maisha yao na vingi kuvijua kuhusu wao. Lakini pia nimesema ngoja nije kufungua show hapa ziwani. Hapa nipo ziwani Tanganyika, Lake Tanganyika Kigoma huko. Kama unavyoona nyuma yangu kuna wavuvi, shughuli za uvuvi zinaendelea hapa, na mimi nikasema kabla sijaingia mtaani nije kufungua kipindi changu hapa nipate baraka kidogo za ziwa, ziwa Tanganyika nini, nakusanya maji mchanga wa ziwa Tanganyika, alafu baada ya hapo naingia zangu mtaani kupiga story na wadau, au sio? Baki na mimi niite Esco.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Yes, nimefika kwenye nyumba moja pale, ningependa niingie ndani sasa nizungumze na ndugu zangu wanaokaa humu ndani. Tunaanza na hapa sasa. Baki na sisi, karibu sana. Odi jamani, odi jamani, nakaribishwa. Yeah, mbele yangu bwana, nimeona kuna dagaa hapa chini zimewekwa. Mamangu njoo kwanza, njoo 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 kwanza. Njoo kwanza. Toba toba. Shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Dagaa aina gani?
Aho. Dagaa mteke.
Teke. Naweza kushika mmoja. Sasa ndugu zangu hawa wanaitwa dagaa mteke kutokea ziwa Tanganyika. Unauzaje hawa yani?
1000 moja.
Fungu, si ndio? Sawa. Sisi bwana tumekuja kuwatembelea leo mtaani na tunaona mko na furaha. Kwanza hebu tupe, kwa nini tupe siri ya mafanikio? Una furaha sana kwa nini?
Si mwaka mpya jamani, lazima tuwe tuna furaha.
Mwaka mpya furaha, au sio?
Tunafurahia kuona mwaka inaenda kama hivyo unavyoiona.
Biashara inaenda? Sawa, hebu tuambie kitu kimoja. Nini ambacho kinakufurahisha kwenye mtaa wako?
Kinachonifurahisha mimi kama hivyo unavyoona umeme, barabara, maji, hatuna shida.
Kweli? Hivyo ukiacha kuwa na maji, umeme, shida hazipo kabisa. Hakuna ambacho pengine labda kina kukerakera kwenye mtaa wako?
Kinachoonekana kwenye mtaa. Zaidi ya majukumu mwenzangu, hali ngumu.
Hali ngumu kweli. Hawa ni watoto wako?
Wote hao wangu wote.
Hebu njooni.
Nyote njooni, mtapewa msaada na serikali.
Njooni. Hebu wote watoto wako.
Njooni watoto wangu nyote njooni basi, tutapewa labda hata msaada, tunapewa hela au?
Ngoja kwanza, hebu njoo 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 njoo, njoo mwanangu.
Nyote njooni.
Wote wa kwako?
Makubwa amenikuta.
Wa kwanza nani hapa?
Wa kwanza.
Kwa ngapi hapa?
Sio wote wangu.
Wako ni wangapi?
Wangu wawili.
Upi na yupi?
Huyu hapa na huyu hapa.
Upi nani huyo? Okay.
Huyu anaitwa John.
John eh? Sasa unafanya biashara ya kuuza samaki eh? Wakati bwana sisi huko Dar nilikwenda sehemu moja nikaongea na watu ambao wanafanya biashara mtaani pale, wakasema moja ya changamoto kwenye mtaa wao kwamba yeye akifanya biashara labda kama anauza labda miogo, biashara nakuta haiendi, watu wanakuwa wanaroga. Umeona kwamba mtaa wake una watu yani chuma uletwa kutosha, wachawi kweli kweli, biashara haziendi. Hapa mtaani kwako vipi, watu wao wapo kwenye biashara?
Hiyo ni imani potofu tu.
Huku hamna? Mtaani kwako hamna? Mtaani kwako hamna?
Hamna, sijai kuona.
Eti. Na biashara inaenda kabisa.
Inaenda.
Eti. Sawa, huyu ni dada yangu amezungumza kidogo kuhusu samaki wake na watoto wake, lakini mbele yangu hapo wengine ningependa pia kuongea nao pia tuweze kupata mawili matatu. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Maria nani?
Maria Patrick.
Maria Patrick.
Ndiyo.
Naona umetulia mwenyewe.
Nimetulia.
Maisha yanaenda.
Tunamshukuru Mungu kidogo kidogo, ndio. Ndio.
Nini ambacho kinakufanya ujivunie kwenye mtaa wako?
Najivunia tuna barabara, tunapata maji. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio.
Hivi waga unasikiliza muziki?
Nasikiliza sana.
Muziki aina gani?
Yote tu, kwaya, taarabu, dansi, zote tu.
Mpaka taarabu.
Zote tu.
Kuimba taarabu unajua?
Hapana, ila
Nyimbo gani ya taarabu wewe unaipenda yani?
nayoipenda. Nazipenda tu zote.
Sawa, dadangu anasema yeye anapenda kila aina ya nyimbo. Eti mama, heshima yako.
Marahaba, habari.
Kwema?
Kwema vipi?
Sawa, unaitwa nani?
Mwajuma Isa.
Hebu tupe cha utofauti kwenye mtaa wako huu. Kwanza nilisahau. Hebu tuambie mtaa unaitwaje?
Mtasimu. Mtasimu wa simu.
Mtaa? Mtaa wa Simu. Huu ni mtaa wa Simu na hawa ni wakazi wa mtaa wa Simu. Nini ambacho kinakufanya upende mtaa wako?
Kwa wakati ambaye nimehamia mimi hapa, makorongo yalikuwa mengi, mapoli mengi, majanga mengi, lakini sasa hivi tunachoshukuru lami, umeme masaa 24, shughuli zetu kutoka hapa ngine tunahangaika makibirizi huko Makatonga, uwepesi, magari unapatia mlangoni, cha muhimu noti tu.
Sawa. Eti dadangu, unafahamu vigodoro?
Vigodoro mimi sivifahamu,
Je, kusikia kabisa?
navisikia ila sivijui baba.
Je, vijora?
Na vyenyewe sivifahamu,
Madera?
siyajui baba.
Je, kuyaona?
Sijawahi kuyaona.
Je, tuseme nini? Midundiko?
Naionaga nikipita barabarani ila sijawahi kuiona kwangu, sijaishuhudia. Naionaga kwenye video tu.
Ndio mjue kuna watu hawajui vigodoro wala vijora. Eti dadangu unafahamu vijora?
Vijoro ndio. Ndio.
Vigodoro
Vigodoro navisikia ila sijawahi kuviona.
huku hamna?
Hapana. Ndio.
Kwa hiyo huku ni ngoma gani ambazo zinachezwa, yani burudani zipi ambazo ziko mtaani kwenu?
Huko kwa sisi labda tunaita mchiriko. Ndio.
Huo unakuwaje mchiriko?
Huwa tu inakuwa ni mkusanyiko wa watu wanaweka taarabu wanacheza basi. Ndio tunaita.
Naam sana kuona huo.
Ndio.
Sawa. Sasa jamani, mimi naomba niwaache. Mimi nawaacha, naenda sehemu nyingine tena kuongea na watu wengine, au sio? Amani ipo eh? Ete. Dadangu hujui kabisa vigodoro. Itabidi uje kule pwani.
Kuna uwezo baba wa kufika huko au kuna msaada? Kama kuna msaada tutakuja kwa msaada.
Sawa.
Haya.
Bwana, baki na sisi, mimi naelekea mtaa mwingine.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Yes, kama kawaida niko mtaani bado napiga misele. Na acha nisogee pia hapa nizungumze na ndugu zangu wa mtaa huu. Naona biashara ya mkaa inaendelea hapa. Mkaa, mkaa, mkaa. Mkaa jamani, nataka mkaa. Mkaa bei gani dadangu?
6,500.
6,500 eh?
Ndio.
Kigunia kama hichi.
Ndio.
Unaitwa nani?
Anaitwa Elizabeth Idi. Ndio.
Elizabeth Idi, mkazi wa kitaa hiki. Maisha safi.
Maisha poa. Ndio.
Naona umevaa dira.
Kama kawaida.
Madera pambe.
Ya mama Kijacho.
Sema madera pambe.
Madera pambe.
Unafahamu kijora?
Hapana.
Kijora chovaa hichi.
Sio wa shamba.
Wapi bwana nyinyi, wewe na kijora hicho cha rangi ya nyeupe nyeupe afu blue inakuja afu inakataa hivi.
Kama kawaida.
Ugumu wa biashara hapa mtaani ukoje?
Changamoto ni nyingi sana tu basi. Ndio.
Ambacho kinakufurahisha kwenye mtaa wako?
Kwenye mtaa wangu kila kitu.
Mambo safi.
Mambo poa.
Vipi watu hawarogi biashara zenu?
Amna. Sema tu changamoto tu za maisha.
Watu wanasema Kigoma si mchezo.
Amna. Huyo ni muongo.
Kwa amani kabisa.
Amani.
Sawa, Elizabeth Idi anauza gunia nusu la mkaa 6,500. Jamani kwema? Nakaribishwa. Msosi, si ndio? Msosi. Jamani, kama unavyoona nyuma yangu kule kuna msosi, na ambacho napenda kwa wakazi wa Kigoma ni kwamba wako na ukarimu sana. Nimefika hapa lakini wao wanakula chakula wananiambia bwana karibu, na mimi hapa Gasilembe nikaribishwa na kula kweli. Kama unapika robo fresh. Msiposhiba sawa. Ah, mamangu unakimbia. Naona unakimbia mama. Unanikimbia mama. Dada zangu. Sasa hizi unaitwa nani?
Salama.
Kaka yangu
Jina lako hujui?
Mmoja huyu hapo kwanza.
Wewe niambie jina lako afu nenda kule. Jina?
Kezia.
Kezia eh? Hongera, naona uko na amani kabisa eh? Umefurahi dada yangu Tezia. Safi. Dada unaitwa nani?
Tausi.
Ah, Tausi eh? Ndege mzuri yani.
Ah.
Na kweli Tausi. Naomba nikae. Naona. Ni maarufu.
Tausi lolo.
Hakuna ambaye hakujui mtaani hapa.
Wanajua wengi tu.
Kwa kipi ambacho kinafanya wakujue sana? Kitu gani?
Umbea tu. Umbea.
Tausi wewe mbea sana.
Sana napenda. Eh.
Kumbe huko pia mbea wapo.
Kwambia kibao. Eh.
Mimi bwana najua mbea wako Dar tu huko, Tanga, Pwani huko.
Ah, na kwetu wapo wenzangu.
Wewe sifa yako ni umbea.
Umbea napenda sana.
Fani yako
Fani yangu nafuma mashuka tu.
nini?
Ni umbea na kufuma mashuka.
Umbea wako unaupigaje? Hebu nipe ratiba yako ya umbea.
Ah, hilo siwezi kujibu tena.
Labda sasa umepanga, labda una ratiba zako yani kwenye umbea.
Ni mtu akisema ndo
Unajua kusutwa.
bado kabisa. Na wasuta.
Unajua kuchamba eh?
Najua kwanza.
Sasa mimi nakupa kitu kimoja, nakupa yani kazi moja. Jana niweke nne kabisa hapa. Mimi nataka unichambie. Unichambie watu ambao wanapenda kufuatilia maisha ya watu. Eh?
Ah, nakula dhambi.
Tonge la mwisho najua. Hebu nipige kwanza. Ah, limeisha. Kula kwanza tonge la mwisho. Asante. Nataka unichambie watu ambao wanapenda kufuatilia maisha ya watu. Wachambe mpaka wafe.
Umeona? Eh, nisuze kwa kwanza
Ah, wewe sikiliza, Pepsi utapata.
nuleni kwanza nitawaze.
Sasa hapa tupo live kabisa hapo. Unaona kweli Watanzania wanakuangalia. Hii dunia nzima watu wanakuona.
Nione.
Hebu chamba kidogo.
Si chambi. Si chambi bwana.
Bwana, nimekutana na bingwa wa umbea kutokea Kigoma huko hapa mtaani.
Mtaa wa simu.
Sawa, simu.
Mama la umbea.
Gwiji kubwa la umbea.
Kubwa la maadui.
Hatari sana. Tausi wewe. Umeolewa?
Nimeolewa kaka.
Safi sana. Huyu mtoto wako?
Wewe hapo wajirani, no? Wajirani wangu wamelala.
Sawa, bwana, kuna ongea na Tausi dadangu kubwa la umbea kutoka mtaani. Umo ndani kwema? Nakaribishwa? Eh? Sikaribishwe? Vipi wengine wamelala? Ete. Kwa hiyo naweza kuondoka eh? Ete. Okay jamani, naomba niingie zangu mtaa mwingine wa pili niongee na wakazi wengine wa mtaa huu, wote mtaa wa simu kutokea Kigoma. Yeza, baki na mimi.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Sasa naomba nizungumze pia na wengine hapa, nimefika kwa ndugu zangu hapa. Dada, mbona anakimbia sasa? Ete, jamani, habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashura Amri.
Ashura. Hatari sana.
Dari.
Ustadhati. Ni ubora wako au sio?
Ndio.
Dadangu, habari? Unaitwa nani?
Tausi.
Tausi wawili mtaani nimekutana nao. Tausi hawa?
Mwingine umekutana naye wapi?
Pale huyo nasikia ndo gwiji la umbea, anapenda umbea sana.
Eh.
Yeye anasema yeye style yake umbea.
Ah.
Wewe
Ah, mimi sina staili yoyote.
style yako nini?
Sina staili yoyote.
Umevaa hiki nini hiyo? Ulichovaa hicho?
Cha wapi?
Hiyo nguo ulovaa inaitwaje?
Dela.
Ah.
Eh.
Huku mnapenda madera kweli?
Sana.
Kwa nini mnapenda madera?
Tunapenda ni vazi la kawaida tu. Vazi simple like.
Simple la heshima. Mamangu, heshima yako.
Marahaba, mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Umi. Ndio.
Na umetulia, maisha yanaenda.
Ndio. Mungu anasaidia.
Kwenye mtaa huu unaoishi wewe, kipi kinakufurahisha?
Barabara tu.
Hakuna kingine?
Yaani kingine na biashara inaenda vizuri, nashukuru Mungu anatusaidia.
Unauza hapa eh?
Nauza hapa.
Okay. Ni chakula gani unauza?
Ni wali kuku, samaki wabichi, samaki wa kukaanga, dagaa wa kukaanga, na dagaa wabichi, chapati, maharage.
Hebu nipe bei za vyakula sasa.
Mi bei yangu iko chini sana. Wali maharage nauza 1500, wali samaki 2000, wali nyama ya kuku 2500.
Kuku wa kienyeji.
Huku ni kuku wa kienyeji tu yani, hakuna kingine yani ambacho kinauzwa. Ah, mzee. Mzee, shikamoo. Babu, tuongee basi. Babu we. Eh? Babu, heshima yako. Hebu niingie kidogo jamani humu. Dada vipi? Naona umejificha ficha ndani nini?
Hamna.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma Hemedi.
Salma?
Hemedi.
Ah, Salma Hemedi. Huko unapiga kazi hapa eh?
Hamna, hapa nyumbani.
Ah, nyumbani eh? Salma Hemedi, safi. Naona dera vile vile tena.
Mashallah.
Eh? Tayari tena. Kwa hiyo mtaa huu ni mwendo wa madera tu.
Hamna, unavyopenda ndivyo unavyovaa.
Yaani kila ninayemuona mimi mtaa huu, kila ninayemuona kwa macho yangu haya naona dera.
Kwa heshima. Ndiyo basi.
Unajua hata huko pwani pwani huko ukienda mara nyingi ni mavazi haya. Jepesi yani.
Ndiyo.
Alikupi tabu hata kuvaa.
Vazi jepesi halisumbui katika kuvaa.
Maana nimeona madera ya Kigoma na apeleka mjini. Napeleka mji? Napeleka mji?
Mjini.
Safi. Da, sasa jamani mimi ni waache. Kwanza ngoja kitu kimoja. Nini ambacho kinakufanya ujivunie kwenye mtaa wako?
Nilifanya jivunie kwenye mtaa wangu vitu vingi tu.
Kimoja.
Si mtaa, tunajivunia kuwa mtu wa Kigoma.
Una simu?
Najivunia kuzaliwa Kigoma.
Nimesikia unasema una simu tatu?
Si mtatu.
Au sijasikia vipi?
Sina. Najivunia kuwa mzaliwa wa Kigoma.
Kigoma eh?
Kuna kila kitu nakipenda kilichomo humu Kigoma.
Kwanza mimi nimefurahia kupata barabara. Barabara yetu ilikuwa yani kama tumetupiwa miaka kama karibia hata miaka 20. Ndio, lakini sasa hivi tumepata barabara nzuri. Na sitajiona tuko mjini.
Biashara huyo.
Biashara. Naona kama tuko mjini eh.
Kweli?
Pita wasanii tunawaona. Hawapiti tena barabara kubwa, hii ndio barabara kubwa. Kwa tunafurahi.
Sawa, hivi kuna Alkasusu huku ipo?
Kasusu?
Alkasusu. Eh?
Ndo nini?
Unajua Alkasusu? Nitaletea siku moja.
Hatufahamu hiyo alikasusu.
Alkasusu. Kweli hamjui Alkasusu?
Mimi binafsi sijui
Unajua Binjira?
Binjila? Hapana, sifahamu.
Kweli?
Kweli?
Unajua nini sasa?
Mimi ninachojua hapa nimekaa hotelini nasubiri wateja.
hiyo alikasusu.
Alkasusu ni uji fulani unatengenezwa yani huko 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 unapatikana huko Tanga. So nilijua labda huku pia.
Kwanza ujio wenu ni nini kuja kutuhoji
Nini ambacho kinakuvutia kwenye mtaa wako umeniambia? Hebu niambie ambacho kinakukera.
ambacho kinaonekana kwenye mtaa wangu? Hapana, sikioni kinachonikera, sikioni.
Kwa hiyo hakuna haja ya watu kuelewa ambacho kinawakera katika mtaa wenu wa Tanzania ambao wanaangalia sasa hivi.
Mimi sina kero kwenye mtaa wangu. Kero yetu ilikuwa ni barabara, barabara ishatengenezwa basi, hamna.
Nadhani
Kelo kwanza ni msingi. Msingi hapo ukijaa, maji yana bwaga paka ya kwenye majumba ya watu.
watu wanaogelea. Makambara yanaingia mpaka ndani.
Wametengeneza vibaya kwanza umeshabanduka. Kwanza na kingine tunachoomba sisi wananchi, watuwekee madaraja kwa sababu hatuna madaraja. Watuwekee madaraja tu tunapita vizuri tu, watoto wetu wanaenda shule kwa raha.
Nadhani wamewasikia. Jamani mimi nawaacha.
Na kingine kelo, teleza, teleza jamani, teleza.
Ndio nini?
Teleza, wanaume wanatuingilia sisi wanawake ambao hatuna waume.
Ah!
Imekuwa kelo kwa Kigoma hii. Kama hasa hii Mwanga, kata ya Mwanga.
Hebu ngojea kwanza. Hebu hiyo teleza hiyo. Hiyo teleza hiyo. Hebu ilezee vizuri yani.
Yaani teleza, yani ni mwanaume anakuja, anakuja uchi mtupu. Unashtukia tu yuko ndani, ukipiga kelele anakuchoma kisu, anakupiga panga, anaondoka. Kama ukimpa basi mnamalizana, anaondoka. Na akikuta pesa anabeba, na huku tayari ameshamaliza mambo yake, simu anabeba, anaondoka.
Yaani wanawabaka kwa maana hiyo.
Yani anatubaka. Ndio kero sisi kwa Kigoma hii.
I see. Na mmeongea labda na uongozi, serikali nini?
Yaani serikali inajua, na mpaka dakika hii sisi tuna mtoto wetu kaingiliwa, panga alipigwa, kisu akachomwa, na mpaka dakika hii amepelekwa hospitali, tumemtibisha, amepona, lakini kesi haija nani? Wanaachiliwa. Kwa nini hawalifuatilii swala hili?
Kwani ina maana wanavunja milango?
Yaani havunji mlango. Yaani yeye anavoingia, ana kitu chake kabisa special. Anaingia, anafungua, we umelala haujui. Na akikuta taa anazima.
Kwa hiyo ukishtuka na kumulika tochi lake, yani anakuwa anakumulika usoni, huoni. Ndio hilo.
Se.
Kwa hiyo tunaomba yani Tanzania kama Tanzania itusaidie kwa sisi wanawake.
Huku bwana jamani, mmesikia kuna teleza. Hao teleza ni wanaume ambao wanaoingia uchi kwanza. Jamaa anakuja uchi, anakuja ameshika jipanga, anaingia ana kisu, anamlazimisha mwanamke ambaye labda ana mume kufanya naye mapenzi bila maridhiano.
Bila maridhiano.
Kama vile unabaka. Kwa hiyo wanasema
Yaani yeye anaingia kwenye nyumba anajua kabisa huyu ni mwanamke asiyokuwa na mme.
kwa nini?
Mwanaume hayupo, anajua labda mume wako amesafiri au ametoka ile alfajiri, anakuingilia ghafla ni mume wako si hayupo.
Kwa nini mnawaita teleza?
Anakuteleza kwa sababu ndio maana ukimshika anateleza, anakuja amejipaka mafuta mwili mzima.
Kumbe
Yaani ukimshika hivi amekuteleza.
yaani sijaelewa. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo dadangu. Hebu njoo uelezee vizuri. Unafikiri, sogea ndani. Unafikiri kwa nini wanajipaka mafuta mpaka mkawapa jina teleza?
Vile ndio inakuwa rahisi kukuingilia. Ina maana akifika pale ukimshika hivi uwezi.
Yaani uzimsukuma.
Ukimshika tu hivi yani ile ujitahidi yani ndio pambane naye. Ndio hivyo anakuwa amekuteleza.
Hello.
Ndio maana anaitwa Teleza.
Ngoja nijikune kwanza kichwa changu. Dadangu, njoo nje. Dada, sijaongea na wewe kwanza. Tumalize na hapa kuhusu. Mbona haya mahama haya mapya? Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Kwema.
Kwema.
Sasa mmejipangaje kuweza kuwadhibiti hao wazee wa teleza?
Mbona alikuwa amekamatwa lakini bado ametolewa, sio kwa nini?
Wanaishi wapi? Wanaishi wapi?
Naishi nyumba ya pili hapa.
Unawajua?
Unaanzaje kumjua? Anakuja usiku, utaki gizani, anakuzimia taa, anaingia usiku. Ipo uchi. Kapaka futa la maana. Akifika na kuingilia.
Hayo mafuta aina gani? Mawese, mafuta ya kula?
Mawese, akapaka baby care. Yoyote tu.
Sasa baby care anapaka yani kwa ukubwa wake. Maana mwili ni mkubwa. Mpaka kwa ile mwili mzima mafuta yako.
Ananunua kopo la kutosha. Yaani anapaka ni kama ni kopo lile la 1000 anapaka kwa siku moja. Kwa niaba ya kazi yake, akishamaliza ndio hiyo.
Dada, yes. Sasa hapa niko na mtu ambaye anataka akatupa ushuhuda. No, unajua hii issue mimi mwenyewe sijaipenda. Sijaipenda kabisa. Sijaipenda kabisa, na kama mnasikia jamani, serikali huku kuna shida, hawa mama zetu dada zetu wanaingiliwa na hao wanaitwa teleza, mtu anajipiga wese mwili mzima yani. Ukimshika anateleza yani. Dada, habari yako?
Salama kwema.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Angelina Paulo.
Nimesikia wanasema kwamba ishawahi kutokea ukaingiliwa na huyo teleza.
Ashani.
Ilikuwaje? Hebu tuelezee hilo.
Yaani mimi nilikuwa nimelala. Nilipokuwa nimelala najikuta nakuta taa limezimwa na sika vile mtu ananigusagusa. Sasa ile nashtuka naona ni mtu yuko uchi kabisa. Katika kupiga kelele akafa na amekimbia. Watu wakawa wamekuja wakamtafuta, muda ameponyoka, tukumuona tena.
Na hukumjua?
Hatukumfahamu.
Alikuwa na umbo gani? Ni mkubwa sana.
Mwembamba mrefu. Yaani mwili wako unateleza ni kabla sijui mpaka ni mawili yale kama ni manini hatuyajui.
Anakuja nyakati gani?
Anakuja mida, yani anakujaga saa 9 usiku, saa 10 ndio masaa yake. Ndio anaingia kutuingilia sisi wanawake.
Kwani hakuna labda wapangaji kwenye nyumba labda akiwa anaingia vile kuweza kusaidiana?
Wanakuwepo lakini sina katika kupiga kelele. Sasa katika kupiga kelele unakuja bila unapiga kelele anakuwa ameshakimbia. Wale wapangaji wenzako unakuja kukusaidia unakuta mtu ashafanya nini? Ameshatoka, milango yote ipo wazi.
Na unakuwa unaingilia watu wazima au paka mabinti wadogo?
Hata mabinti wadogo wanaingia. So watu, yani watoto wasio sana, watu wazima kama sisi ndo sana. Mabinti kama mama wajawazito sana wanawaingilia.
Mpaka wajawazito. Ishawahi kutokea labda mtu akapata ujauzito kupitia issue hiyo?
Hawezi kukwambia mtu kama eti amepata ujauzito kupitia Teleza. Hamna mtu anaweza akalisema kabisa.
Kwa sababu hata akimuingilia hawezi akakwambia kama
Hawezi kukwambia eti kama ameniingilia, eti kama nimeingiliwa na Teleza, hata kwambia hapana.
hawezi kukwambia, anakwambia tu Teleza kaingia
Kaingia basi.
Sababu yeye ukimpa wala yeye hana shida na wewe. Wewe ukitaka tu usalama wewe mpe tu, ataondoka.
ukimnyima anaondoka.
Ukimnyima tu ndo anakupiga panga.
Na anakupiga kweli?
Anakupiga kweli panga na chama kujeruhi.
Sisi tuna mtoto wetu hapa amekatwa panga.
Nani?
Mtoto wetu sisi kakatwa panga. Asema tu na sasa hivi hayupo, ametoka, ungemuona mwenyewe.
Na hii hali imeanza lini kwenye mtaa wenu?
Na siku unaona na inaenda kwenye mwaka sasa.
Yaani kuanzia mtaa huu kupandisha juu mpaka vamia kote huko.
Si, yani na wanafahamu maskari.
Ndio nafahamu, hadi serikalini, hadi kwa mkuu wa mkoa anafahamu hilo tatizo. Naona lifahamu na sisi tunateseka.
Sasa hao jamani, eti mimi niulize nyinyi ambao ni mateleza sasa, naongea na wewe Teleza. Hakuna, kwani wanawake si wengi? Kwani wasioe wakatulia?
Ndio hapo na mimi nashangaa.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Kwa hiyo dadangu huyu ni tunasema ni mtu ambaye lilimkuta ilo muhanga. Labda cha kuzungumza na serikali sasa hivi nini kifanyike pengine ili kuweza kuwaondoa hawa mateleza wazee wa kuslide?
Tunaomba serikali tusaidie. Tunamwomba Magufuli jamani atusaidie hawa watu jamani. Hatukai kwa amani. Unalala unawaza, leo unaingiliwa na teleza. Ulali kwa amani. Tunaomba jamani serikali tusaidie. Tuko na wewe Baba Magufuli, tusaidie, sisi ni watoto wako. Tuko wanyonge wako, tusaidie baba, tusaidie.
Nadhani limefika na hata mimi mwenyewe siwezi kulipenda kabisa, na hao mateleza wote tunawakataa, yani tunawakataa, tunawachinjia kwa nyuma hivi, au sio?
Na wewe unaonaje mwanangu?
Kaka vipi?
Hapo fresh.
Kwema. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed. Na
Sawa. Naona umetulia, umepoa poa nini? Shida nini?
shida niko home hapa, nimetoka Dar es Salaam kuja kumuuguza mzee.
Pole sana.
Asante sana ndugu yangu.
Vipi hali yake?
Alhamdulillah, endelea vizuri yani. Tofauti na mwanzo jinsi nilivyomkuja, nilivyomkuta hali yake hospitali. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri, sio mbaya sana.
Wewe ni mkazi wa mtaa huu?
Yeah, of course mimi ni mkazi wa mtaa huu. Yeah.
Bwana, wakati napita huko mtaani nilikuwa naongea na kina mama. Nimeongea nao wakanipa kero moja ambayo kiukweli imenishtuka. Wanasema mtaa huu kuna watu wanaitwa Teleza, unajua?
Da, hao watu babu mimi nawasikia, naona kwa sababu kitambo siko home, niko zangu kwenye mahangaiko yangu Dar es Salaam. Yeah.
Sema kwamba wanakuwa wanawaingilia hivi, wanawaforce, mwisho wa siku kama unakataa unakatwa panga nini. Hii kwako unaichukuliaje?
Da, of course sio fair kwa sababu yani au maisha Kigoma kulikuwa hakuna, unaona. Sasa hivi vitu vilivyojitokeza sasa tena tunashangaa yani kwa nini vimekuja na vimetoka wapi yani. Watu wa Kigoma tuko na nchi zetu peace tu yani, unaona babu, saa mambo kidogo yanakuwa yanatutisha sisi wakazi wa Kigoma. Yeah, sometimes hata ukifikiria kuja home unakuwa na hofu yani. Unajua naweza kaenda home afu kukutana na watu wakaja wakanizingua, unaona babu, wakaniharibia maisha yangu, wakaniharibia mipango yangu. Kwa hiyo sio fresh kwa kifupi, kama watu wapo wadhibitiwe na serikali tu, unaona.
Kwa hiyo kama labda wanaume mmejipangaje? Maana janga hili sana sana linawakuta akina mama. Alafu jamaa nasikia kwanza wanaingia uchi, alafu anajipaka mafuta mwilini ili hata ukimshika anakuwa anateleza. Alafu unakuwa unawaingilia kimapenzi kwa kulazimisha. Ukikataa wanakuchoma kisu, wanakukata panga. Kama wanaume ili mmejipangaje kuweza kulidhibiti?
Da, of course kama wanaume watakiwa wajipange kweli kweli. Sasa kama wenyewe wamejipanga na watu watakiwa wajipange kweli, yani unaona, kwa hali kama hiyo natakiwa watu wajipange, yani unaona. Kama ningekuwa mkazi wa hapa, ndio hapa ni home, lakini sasa labda na washauri watu ambao walioko hapa na wenyewe wajipange, kama washikaji wamejipanga na wenyewe wajipange, yani unaona, pakutokea labda kuweza purukushani waweze kupambana, yani unaona. Yeah.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Mbele yako niko na anko wangu hapa, naongea naye pia kidogo. Anko, heshima yako.
Salama, vipi hali kaka?
Safi, kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mtoro.
Ni mkazi wa maeneo yapi eh?
Mkazi wa maeneo haya.
Okay, ningependa kuongea nawe jambo moja. Wakati niko mtaani huko ndani nilikuwa naongea na kina dada, kina mama, wakawa wanalalamika kuhusu issue ya Teleza. Ni wanaume ambao wanakuwa wanawaingilia wanawake kinguvu, wanawabaka, ukikataa wanakuchoma kisu, unakatwa panga, alafu mili yao wanakuwa wanapaka mafuta. So wewe ni mwanaume, upo katika mtaa huu kwa muda mrefu sana. Issue ya Teleza kwako imekaje, unaizungumziaje kwanza?
Issue ya Teleza kimsingi ni swala baya sana kwa sababu limesimama katika kuwadhalilisha wanawake. Ni genge la wahuni ambao wanatembea usiku, wanavamia wanawake hasa wanaoishi katika ambao ni ambao wako single, wanakaa peke yao. Wanawavamia, wanawabaka, wanawajeruhi kwa mapanga na visu pale wanapokuwa wamekataa. Kwa ujumla ni issue ambayo ni zaidi ya miaka 2 na ni tatizo kwa kweli katika mji wetu, ni tatizo kubwa sana. Wanawake wamekuwa hawana amani vyumbani. Leo hii hata kama una ndugu dada yako ni mpane anaishi peke yake hana mume, ukienda kumgongea usiku saa 2 saa 3, hata kama kuna magonjwa kuna maafa hawezi kufungua kwa sababu ya tatizo, kwa sababu ya issue za Teleza.
Anakuwa anaogopa.
Anaogopa kwa sababu hana uhakika na wewe anayemfungulia kama ni nani. Lakini vile imefikia tu hata hawawezi kwenda chooni. Kwa wale ambao wana vyoo vya nje hawawezi kutoka kwenda mtaani usiku.
Ina miaka miwili.
Ni zaidi ya miaka miwili kwa sasa.
Ni hatari. Na ukiacha serikali na viongozi wengine, kama wanaume wa mtaa huu mmejipangaje kuweza kulitatua hili na kuwajua sasa ambao ni wahusika halisi?
Tatizo ni kwamba wabakaji na wafanyaji wa hivi vitendo sio wageni kutoka Kasulu, labda kutoka Mwanza, Mpanda, wapi, ni wazaliwa wa mji huu na wanafahamika na baadhi ya watu. Shida iliyoko hapa ni kwamba kuna ile hali ya kuoneana aibu. Sasa hiyo ndio imepelekea mpaka kufikia mahali wa kidogo kidogo wamefikia mpaka wakajiamini. Lakini kama ingesema kama watu ni wamoja wanaamua, ilikuwa ni kazi ya siku mbili tu hapo ni kuwakamata kutoka kwenye mikono ya sheria. Shida iliyoko tu hapa ni kwamba watu wanawafahamu, ila kule
Taja
kuwataja ndio inakuwa tu wanashindwa, wanakuwa wanasijui wanaogopa nini, lakini wanaficha.
yani wanawaficha. Hiyo ni shida sana.
Ndio iliyoko hapo.
Kwa hiyo kuna haja basi ya kuweza kuliondoa hili, awe kama mkazi na wengine pia, kwa sababu unajua kiukweli kama umesema hapo, mwisho wa siku unakuta kina mama wanakuwa hawana amani hata kutoka nje kwenda msalani usiku.
Hawezi kutoka. Lakini sasa hizi tunashukuru Mungu, angalau katika miezi ya karibuni hapa serikali imechukua hatua, imezichukua. Kuna ambao wamekamatwa, wamefikishwa mahakamani na wamefungwa jela. Angalau kwa sasa kuna utulivu, lakini sio wa uhakika sana, sababu huwa inazaa inapungua afu baadaye inapanda. Inaweza kusema ibuka wakati wote tena upya.
Sasa cha ajabu anasema kwamba wanakuwa wanakuja uchi, alafu mili yao mpaka mafuta. Hii haihusiani na mambo ya kishirikina.
Hapana, kimsingi huwa hakuna mafuta yaliyojipaka, ni hofu tu yale kina wake. Mara nyingi huwa wanakuwa tumevaa maski usoni, wanakuwa kwa vifua wazi. Sasa mtu anafikiri kama alikuwa amejipaka mafuta, hawajipaki mafuta kwa sababu watu wanaowavamia ni viumbe dhaifu, ni wanawake. Kwa hiyo mara nyingi hawana haja kujipaka mafuta sana ili ajichafue mwilini. Wanaweza tu akajipaka tu masizi kidogo usoni kwa ajili ya kuficha muonekano wake, lakini baada ya hapo tu akakaa katika amevua shati akamvamia. Sasa mwanamke anapokuwa ameshikwa na hofu na nini, anaamka asema kwa amepaka mafuta si mawili, mara nyingi hakuna kitu cha namna hiyo.
Labda cha mwisho sasa cha kuzungumza na Watanzania juu ya hili swala, una maoni gani?
Mimi ni washauri wananchi wa Mwanga waache kulea maovu, wafike mahali wafanye wanafanya maamuzi magumu. Kuna serikali za mitaa zinaweza zikafikia mahali zikawaita watu, zikapiga kura ya maoni asili, watu wakatajwa, na baadaye tukapeleka vyombo vya sheria vikachukua hatua.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Yes, kama nilikwambia mara ya kwanza nilipo Kigoma na umesikiliza wananchi wa mitaa hiyo wameongea vingi sana, watu wako na furaha, wanasema huku kwao hakuna kero, yani wana enjoy, barabara imetengenezwa na maisha yao ni mazuri. Mimi pia nimependa ukarimu wao, hakika watu wa Kigoma ni wakarimu sana. Lakini baya ambayo nimelisikia ni kuhusu hawa watu wanaoita uzo kuslide hivi teleza. Wameongea sana wadada kwamba wanafanyiwa vitendo ambavyo kiukweli kwa upande wao ni vibaya na havipendezi, na hakuna jamii ambayo inaweza kukubali vitu kama hivi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia navipinga vikali, na kuna haja ya Watanzania wote kuvipinga vikali vitendo kama hivi. So right now ndio mwisho wa show yetu, lakini jipange kwa wakati mwingine. Kitaa Changu nitakuja mtaani kwako. Nilikuwa Kigoma na nimeenjoy pia. Yes.
Na wewe unaonaje mwanangu?